Jambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein, lakini moja kati ya yale ambayo tunajadili ni wapi amepata kiburi waziri mkuu wa India Narendra Modi kutokana na kukataa kwake kupokea simu za Donald Trump, rais wa Marekani, kiasi kwamba Donald Trump akaamua kuanzisha ushuru wa asilimia 50 kutoka asilimia 25 baada ya India kuwa miongoni mwa wanunuzi wa mafuta pamoja na gesi kutoka nchini Urusi. India imedaiwa kwamba imekataa kupokea simu mara 4 kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump. Waziri Mkuu Narendra Modi amezipuuza simu za Trump, lakini ni katika kile ambacho bwana Trump alionya India kwamba isiwe na ushirika na Urusi katika ununuzi wa mafuta pamoja na gesi. Ikumbukwe kwamba India ni moja kati ya washirika wa muda mrefu wa Urusi, lakini pia ikumbukwe kwamba India ni moja kati ya wanachama wa BRICS ambao wamekuwa na imani kwa muda mrefu. India imeshindwa kuitenga Urusi kutokana na uswahiba wa muda mrefu iliyokuwa nao, lakini kutokana na ushirika katika masuala ya kiuchumi, India imeshindwa kuachana na mpango wa kushirikiana na Urusi katika ununuzi wa mafuta. Marekani imeanzisha kutekeleza ushuru wa asilimia 50 kwa bidhaa zinazoagizwa nchini humo kutoka nchini India. Serikali ya Marekani kwa amri ya rais wa nchi hiyo imeanzisha kutekeleza ushuru wa takribani asilimia 50 kwa bidhaa zote zinazoagizwa kutoka India kuanzia Jumatano Agosti 27. Nusu ya kiasi hiki imetangazwa kama adhabu kwa sababu ya India kununua mafuta pamoja na gesi kutoka nchini Urusi. Utekelezaji kamili wa ushuru mpya dhidi ya India una maana ya kutumia sera ya biashara kama nyenzo kwa ajili ya malengo ambayo ni zaidi ya maslahi na masuala ya kibiashara, ikiwa ni pamoja na kuweka mashinikizo kwa nchi zinazofanya biashara ya nishati na Urusi. Nchi za kimagharibi zinaamini kwamba kuendelea kununua mafuta pamoja na gesi ya Urusi ni kuifanya Urusi iwe na nguvu na iwe na fedha kwa ajili ya kuhakikisha inaendeleza vita vyake. Kwa kutekeleza ushuru wa asilimia 50 kwa bidhaa kutoka India, Washington imetekeleza mojawapo ya hatua zake kali za ushuru dhidi ya nchi yenye uhusiano mkubwa wa kiuchumi na Marekani. Uamuzi huo, kama wasemavyo wachambuzi wa mambo, unahatarisha kuathiri mauzo ya bidhaa za India nje ya nchi, kuanzia dawa na vito hadi nguo pamoja na mashine, na kudhoofisha uwekezaji wa kigeni katika soko la hisa la nchi hiyo. Lakini kuongezeka kwa ushuru dhidi ya India kunaweza kudhoofisha mkakati wa waagizaji wa Marekani katika miaka ya hivi karibuni wa kuhamisha uzalishaji kutoka China hadi India. Lakini India imeangalia soko kubwa katika ulimwengu. India wakati huu inatazama kwanza, ina idadi kubwa ya watu, lakini pia inatazama kundi la BRICS ambalo linaunganisha mataifa kama vile China, Urusi, Brazil, Afrika Kusini, lakini pia Iran na mataifa mengine yaliyojiunga katika siku za hivi karibuni. Na inadaiwa kwamba uchumi katika BRICS unakuwa zaidi kuliko taasisi zingine za kimataifa, na hivyo India imeona njia pekee ya kuweza kujinasua kutoka kwa Marekani ni kuhakikisha inaungana vilivyo na BRICS. Siku za hivi karibuni India pamoja na China zimeingia katika makubaliano ambayo zamani walikuwa na mgogoro, lakini kutokana na wanachama wao katika BRICS wameona njia pekee ni kuwa na uhusiano imara na ushirikiano, na hivyo katika suala la uchumi India inaona ina soko lingine huko nchini China. India sasa imekuwa mlengwa mkuu wa vita vya ushuru vya Trump baada ya Marekani kuwekea nchi hiyo ushuru wa juu zaidi wa asilimia 50. Hatua hiyo ya Marekani imekabiliwa na msimamo mkali kutoka India na imeongeza kwa kiasi kikubwa mvutano kati ya Washington na New Delhi. Wachambuzi wa mambo wanaamini kwamba India inahisi vibaya sana kwa kuwa lengo na shabaha ya vitisho vya ushuru wa vikwazo vya Trump, wakati Russia na Uchina zinakabiliwa na mashinikizo madogo. Hata hivyo, wanasema kwamba kadri India inavyotengwa ndivyo uhusiano kati ya New Delhi na Washington unavyozidi kuwa mbaya zaidi. Hata hivyo, inadaiwa kwamba kabla ya waziri mkuu wa India Narendra Modi kukataa kupokea simu za rais wa Marekani, waziri mkuu huyo aliwahi kufanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin juu ya namna ya kufanya biashara, na inadaiwa kwamba Putin ametengeneza mazingira katika BRICS kuunganisha wanachama wote na mataifa katika Afrika, lakini pia Amerika ya Kusini na maeneo mengine katika nchi za Asia. Hii itasaidia India kufanya biashara zaidi ukiachana na Marekani, lakini pia bado India ina masoko huko katika nchi za Magharibi.
Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kujua mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News.